Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, Umoja wa Mataifa wasaka mbinu mwafaka kuwajumuisha katika jamii watoto walioshiriki migogoro ya silaha. Na bila kuwekeza katika afya ya akili, basi kutakuwa ni mtihani mkubwa kutimiza malengo ya afya 2030. Na mashinani leo tunaelekea Kenya ambako tunaona wananchi wakichukua hatua kukabiliana na taka na uchafu. Hujambo popote ulipo, karibu katika habari za UN kupitia idhaa ya Kiswahili UNNews YouTube channel yetu kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Flora Nducha, leo Juni 6 mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Mkutano maalum unafanyika hii leo kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa ili kujadili mbinu mwafaka za kujumuisha watoto walioshiriki migogoro ya vita katika jamii na pia kuepusha migogoro hiyo. Siraji Kalyango na taarifa kamili.
Mkutano huo uliowaleta pamoja wadau mbalimbali akiwemo mwakilishi wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya watoto kwenye migogoro ya silaha ni kutathmini mpango wa miaka mingi wa kupigania haki za watoto ambao wamekuwa wanahusishwa katika migogoro ya silaha duniani pasi ridhaa yao. Mbinu hizo zitawasaidia watoto hao kuweza kuishi maisha salama na kukubalika na vilevile kukabiliana na changamoto katika jamii baada ya kushiriki katika migogoro. Mmoja wa askari watoto wa zamani akiwa na umri wa miaka 12 tu alipojiunga vitani ni Alfred Rono. Hivi sasa ni afisa anayehusika na kuwalinda watoto katika kikosi cha Umoja wa Mataifa kinacholinda amani nchini Sudani Kusini, UNMISS. Aeleza athari za watoto kushiriki migogoro ya silaha.
Unajua, in those situation kuna vitu mingi wanaweza kuona, kutazama, kutana nazo, na watoto wengine ana strength ya kuhandle vizuri na kutokeza vizuri, wengine wanaharibika, wanakutana na maiti, wanakutana na watu wameajiriwa, hata mlio wa silaha yenyewe inatisha, kuna uoga, kuna ugopa saa yote. So watoto wengine kwa hiyo miaka hawezi kuhandle vizuri. Nafikiri that's the main problem. Nategemea na the strength na the maturity ya mtoto na namna anaweza kuhandle.
Mazungumzo haya pia yana nia ya kutoa picha kamili ya kampeni hiyo kuwajumuisha watoto katika jamii ambayo imedumu miaka 5 pamoja na umuhimu wake na jinsi unavyosaidia maisha ya watoto ambao zamani walikuwa wanabeba bunduki ambao unawasaidia.
Ili kutimiza malengo ya afya kimataifa ni lazima kuwekeza katika afya ya akili ili kuweza kuepusha mzigo wa kijamii na kiuchumi, limeonya leo shirika la afya ulimwenguni WHO. Grace Kaneiya anafafanua.
WHO imeainisha hayo katika kitabu kilichotolewa leo kinachoonyesha mwenendo wa afya ya akili duniani mwaka 2017 na kudhihirisha kwamba ingawa kuna baadhi ya nchi zimepiga hatua katika kuweka mipango na sera kuhusu afya ya akili, bado kuna upungufu mkubwa kote duniani wa wahudumu wenye ujuzi wa afya ya akili na pia upungufu wa uwekezaji katika vituo vya kijamii vya afya ya akili. Kwa mujibu wa Dr. Shekhar Saxena, mkurugenzi wa idara ya afya ya akili na matumizi mabaya ya madawa wa WHO, kitabu hiki kinatoa ushahidi kwamba kuongeza rasilimali katika afya ya akili hakufanyiki haraka kama inavyostahili. Amesema kushindwa kuwekeza katika afya ya akili kama suala la dharura kutakuwa na gharama kubwa za kiafya katika jamii na uchumi katika kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa, na isitoshe itakuwa mtihani mkubwa kutimiza malengo ya maendeleo endelevu SDGs hususan ya afya. Kitabu hicho pia kimetoa taarifa ya sera zilizopo, mipango na sheria kwa ajili ya afya ya akili na zinavyokwenda sanjari na kuanzisha vyombo vya haki za binadamu, lakini pia rasilimali za kifedha zilizopo kwa aina za vituo vinavyotoa huduma na programu za kuzuia na kuchagiza masuala ya afya ya akili.
Na punde tutaelekea mashinani. Leo tutakuwa nchini Kenya. Usiende mbali. Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Mimi ni Flora Nducha. Tunasonga mbele.
Hatimaye makubaliano ya utatu yenye lengo la kufanikisha kurejesha nyumbani wakimbizi wa Rohingya walioko Bangladesh yametiwa saini hii leo huko Naypyidaw, mji mkuu wa Myanmar. Tupate maelezo kamili na Patrick Newman.
Makubaliano hayo ni baina ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR na lile la mpango wa maendeleo UNDP pamoja na serikali ya Myanmar. Akihojiwa na idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa, Knut Ostby ambaye ni mratibu mkazi wa Umoja wa Mataifa nchini Myanmar amesema baadhi ya hoja muhimu katika mchakato huo wa kurudi kwa hiari kwa wakimbizi hao ni mambo ya kuzingatiwa pindi watakaporejea nyumbani.
People will need to have the possibility of existing as a normal member of society.
Watu hao wanahitaji kuwa na vitambulisho. Ni muhimu kuwa na cheti cha uraia ili kujisikia uhai katika jamii. Wanahitaji kuwa na uhuru wa kutembea na kufanya shughuli zao katika jamii.
They need to be recognized. They need to have an identity.
Hoja nyingine ilikuwa ni usalama wao wakirejea nyumbani, hususan iwapo makubaliano yanagusia swala la serikali kuhakikisha usalama wa kutosha.
They have to be able to live in peace with their neighbors.
Ni muhimu wakawa na fursa ya kuishi kwa amani na majirani zao.
There will need to be programs for reconciliation, for social cohesion, and these will have to be linked to development programs.
Kuna ulazima kuwepo na mchakato wa upatanisho ambao ni sehemu ya programu ya maendeleo. Hili haliwezekani kutatuliwa kisiasa tu, bali pia kimaendeleo.
It is not enough to deal with this politically, it needs to be dealt with also at the development level.
Makubaliano hayo pia yatoa uhuru kwa mashirika ya Umoja wa Mataifa kuwapatia misaada ya kibinadamu wakimbizi pindi watakaporejea jimboni kwao Rakhine na pia kuwasaidia katika mchakato wa ujenzi wa makazi yao mapya. Serikali kwa upande wake inatakiwa itekeleze mchakato wa kuwapatia vitambulisho vya uraia pamoja na uhuru wa kuabudu na kufanya shughuli zao za kijamii. Zaidi ya wakimbizi 700,000 wa Rohingya wamekimbilia Bangladesh kuanzia mwezi Agosti mwaka jana kutokana na mashambulizi dhidi yao huko jimboni Rakhine.
Na sasa ni mashinani. Leo tunaelekea nchini Kenya, tunakutana na Silvance Ayecha, mwenyekiti wa kundi ambalo limedhamiria kubadili taswira ya eneo la Dandora ambalo hivi sasa limegubikwa na uchafu.
Of Dandora.
Sisi kama kikundi, sisi ni chama najulikana kama Tunawiri Self Help Group. Kwenye 100,000 hiyo ndio tumekam tumepaint area as unaweza ona initial color zetu ni light purple na dark purple. Pia hiyo do tukafanya kubuy maua zingine na pia tukareward customers zetu ambao ni hao residents wanaishi kwa court.
Naam, kwa maoni hayo basi nahitimisha HabarizaUN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Na kusitembelea wavuti wetu news.un.org/sw upate taarifa mbalimbali na pia kujifunza Kiswahili. Usisahau pia kusubscribe katika UNNews Kiswahili YouTube channel yetu. Mimi ni Flora Nducha, kwa heri kutoka New York. Asante kwa kuwa nasi.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.